Mimi kaka yetu El Bugatti.
El Bugatti Haji Manara.
Ah. Mheshimiwa mgombea udiwani Kariakoo.
Kwa nini El Bugatti?
Ah, yani sisi tumeishi na brother, maana yule sisi ni familia yetu kabisa.
Mm.
Matukio kadhaa tulioenda kwake, the way anaishi na familia yake, ni mtu fulani mkali, yani hilo liko wazi, ni mkali,
Mm. Okay. Mm. Mm.
lakini yani anakea, anakea sana, yani hata hao mawifi zetu,
Okay. Ana care.
Anajali.
Mm.
mawifi zetu ambao tumekuwa tumewazoea, tulimzoea sana Ruby
Mm. Mm.
sana, yani tumemzoea Ruby.
Mm.
Wengine kidogo kidogo, ile mmeenda mmekutana nao, unaona kabisa ulivyomwona siku ya kwanza anaingia kwenye ndoa yake, sivyo siku ya pili, sivyo siku ya tatu, sivyo baada ya mwezi, sivyo baada ya mwaka.
Mm. Mm.
Anajali sana, anamwamini mtu sana.
Mm.
Mnaenda kuna event alitualika,
Mm.
yani accountant wake kwa muda huo wa ile event anairani process nzima za mambo ya pesa na nini, anakuwa ni mkewe.
Mm.
Anamwambia watumia hao kiasi fulani, watumia, yani anajali sana.
Okay.
Manara huyo
Hata wake zake zao anawatreat unaona kabisa mtu anapendeza, ananawiri.
Alafu ana heshima sana,
Bugatti.
Mm.
anajiheshimu sana.
Wewe tutakuja zamu yako kwa Mbosso, tulia.
No, amesahau, yani anabidi akumbuke.
Ah, no.
Usisahau kuzungumzia heshima ya brother.
Mwache amalize, tutakuja kwako kuuliza kwa Mbosso.
Yeah. Vyote ana sifa nzuri. Yani nahisi wanawake wengi wanashindwa kuvumilia ukali.
Mm.
Kama kuna kitu utasema kinawashinda kwa udogo unaoona.
Mm. Mm. Mm.
Yani ile udogo naona ambavyo tumeishi, naona ninavyochora mazingira kiutu uzima, labda ukali.
Mm. Ukali.
Vingine wanajua wao sirini kwa ndani, lakini kwa mimi ninavyoona labda ukali.
Okay. Mm.
Lakini kasoro nyingine zote ukizitafuta utazipembua kwa shida. Ni mtu fulani anajali, ana huruma, yani kwa sifa za wanaume ulizosema, mimi nampa yeye.
Mm. Yeah, umempa El Bugatti.